Hili gazeti watu wote wamepiga picha, vichwa viko chini. Kwanza ni la lugha gani? P pok pok. Hii ni ipi?
Excuse us. Hello? Hi. We're looking for our grandmother. We heard she lives somewhere around here. Do you know where she is?
Karibuni. Unasema?
We're looking for our grandmother. An old lady, grandmother. Our grandmother.
Wewe sikuelewi. Hebu wewe sema nini?
Habari yako?
Nzuri. Karibuni, karibuni sana hapa.
Asante. So tunatafuta nyanya yetu, anaitwa Nyanya Rukia.
Ya, Nyanyarukia. Kwa Nyanyarukia mmefika, lakini labda niulize. Mnamuhitaji huyo mwanamke?
Why is he shouting? We're standing right here.
Just chill out, I'll deal with this.
Shwa?
Tunatafuta nyanya yetu, anaitwa Nyanya Rukia.
Ah, ndio huyo mnamuita Shwa?
Yes.
Mumefika. Mimi ndiye Mzee Majidi almaarufu Ekari President. Karibuni sana.
Okay.
Hapa mmefika.
Asante.
Wewe na huyu mkubwa ni yupi hapa?
What?
Yeye.
What is he asking?
He's asking who's older.
Oh, I'm older. I'm like 2 years older than her.
Shukadu alona.
I'm 2 years older than her.
Wewe sema wewe.
Yani anakwambia yeye ni mkubwa kuniliko na miaka 2. Yeah.
Sasa huyu kwanza amefanana na Chiwaya sana huyu. Wewe mwambie Chiwaya amefanana sana.
Okay.
Na wewe kwanza wewe. Basi sasa msifanye maneno mengi. Kwa Nyarukia waweza kwenda na huku, ukitaka waweza kuteremka na huku Wangwani. Sasa kwa rahisi hebu karibu maya, hebu sasa pite na huku. Kwa naokota ile gazeti.
Si utuelekeze ama?
Ayo. Ha? Pita mbele. Pita mbele nitakwenda na nyinyi waelekezi. Piteni mbele.
So we go.
Yeah.
He's taking us, right?
Yeah, I guess so.
Swata?
Wewe wenda wapi?
We sasa nini?
Wenda wapi?
Wewe huoni naelekeza watu?
Sikizeni, kwa Nyanya Rukia mkipita hivi kona karibu kuna mfereji, nendeni huko.
Wewe, kwa nini wewe mimi nazungumza na watu? Wewe wazungumza na watu na nini? Mbona mshindana namna hiyo? Kwa nini mkapenda? Nendeni ni huko upande wa pili.
Pam pam. Mae bomboribo. Msichana kama ya wenwe. Ah. Bomboribo, msichana kama ya wenu areza yuya.
Ah, inakuwaje mtu wangu Mororo?
Ah, mambo freshi. Mbotela, the lover boy. Kuja baba, kuja baba. Mbotela the lover boy mwenyewe, au sio?
Ndio mimi sasa. Ah, niambie mtu wangu.
Nashukuru bana. Wewe nikikuona namna hii kwanza na mnyama namna hii, najua lazima kuna mtu ameumia ama kuna shughuli mahali.
Ah, sasa hapo hapo sasa. Sasa huu mzigo huu nimetumwa na Birux niuchukue kule kando, maana pale nyumbani tumepata wageni.
Ndio.
Wajua vile vikuku vyetu vimekuwa ni vidogo tena.
Vidogo, lakini mna mambuzi pia pale. Sasa mkachinja mbuzi unajua?
Wale wageni wa mbali wale lazima wachinjiwe.
Kuku. Ndio.
Ama vipi eh?
Wasema nyumbani huko mambo ni ya despacito manjare.
Yaani Victor Manuel Despacito.
Nakubali sana, nakubali. Sasa kwa hiyo wasema pale nyumbani
Sasa pale nyumbani kuna wageni, masista du wamekuja, unaelewa?
wamekuja.
Vyombo nakwambia mwanangu, vyombo.
Ndio. Vitu.
Wana. Nakwambia watasumbua mtaa.
Ndio.
Yaani kila mmoja atakuwa jicho ni
Ndio. Au sio, au sio? Kama vipi basi twende sote huko.
Ama vipi?
Mimi nitakusaidia twende. Hayo nitakusaidia hii.
Ah, twende.
Twenzetu, au sio?
Hai, wenda wapi?
Nenda wapi vipi naye Rehema bwana, sio Mbotela au nini?
Nani anakuambia uende huko?
Sikiza, kuna mazagazaga. Ala.
Tena wewe, mimi sijaongea na wewe, mimi ninaongea na Mwarora. Fata ya kwako, wasikia?
Wajua nini Rehema, cheki. Wajua pale wanaume lazima tukatie macho nuru.
Marora.
Yaani wewe ukisikia vishughuli shughuli, ukisikia warembo warembo, wewe ndo wajipeleka, si ndio?
Pambana hali yako.
Sasa nini wanchora mshikaji wangu huyu wanchora.
Na kuchora na kalamu, na kuchora na kalamu. Ha? Na kuuliza Mwarora. Yaani wewe hutaki kusikia neno visichana, virembo rembo, eh? Vislay queen, hutaki kuvisikia wewe.
Sawa basi ishatoka hiyo.
Na kuuliza mimi sifai?
Mimi sijasema hivyo.
Na kasoro gani?
Maneno hayo wewe ndio wayasema sasa.
Haya ndani.
Si fresh basi niache hata nikapige kazi.
Tena ujue mimi ni bati, anytime msumari weza ng'oka likapepea. Upo?
Hamna noma, hamna noma, story shaishi.
Haya.
Haufanyi fresh.
Unasema?
Gani? Matuonea tu hapa nini?
No. Kishughuli, sijui Vislay Queen. Lazima mimi nijitahadhari maana nikateleza hichi kikuku changu kitakwenda liwa mbele. Tena huko ndani unipikie biriani leo ninaja nalo na kuku. Upo? Wanchezea sana wewe.
Pambe.
Niambie.
Poa niambie.
Salama.
Ha, makabeji hakuna.
Nampikia mzee Majidi.
Kwani hana maji?
Si kila kionacho ni
Yo, lakini kampikie mwenyewe si ndo mpenzi.
dada nkupashe.
Ehe.
Hujaviona hivyo vituko viloingia hapa mjini?
Vituko gani?
Hao wazungu ya ho ho, you like chochote.
Ah. Ivile vijisichana vya kuvaa nguo za kukosa adabu.
Bibi.
Nilivyoona sana.
Vilikuja kwangu basi.
Ehe.
Vikampata mzee Majidi. Na muona mmoja nilimtoa mzee Majidi nikamtia mgongoni.
Ndio.
Nikamtia ndani na ubavu dada.
Mtu na adlinde chake bibi. So ajilete huku mjini wajitie ho ho.
Wauliza.
We, kwa mpango gani?
Lakini vile visichana vatokea wapi?
Acha kutokea wapi? Mimi nilikutana navo juzi. Ati sasa ni aje? Naambia asije. Amba ni wapi tutaget bika juu nyanyo amekuka sava ya coconut. Naambia sikizeni msinisemeshe kizungu na hamkunipeleka skuli. Piteni na kule. Sitaki ujinga mimi.
Lakini huyu Nyarukia vipi wale walikuwa wajukuu zake? Kivipi? Maana kisielewi.
Ile bi mkubwa naye pia ana mambo mengi. Wale nasikia walikuwa watoto wa ndugu yake walizaliwa Zanzibari, wakaenda zao Nairobi. Sasa wale wajukuu vile vile walivyo, mamangu anambia Birukia naye alikuwa hivyo hivyo.
Oh, kwa hivyo maji yampata mkondo
kabisa. Lakini hapa mtaani watakoma wao, lakini kama ati wao sijui waona wanaume wetu waanze kuji wapi?
Nakwambia wasipotoka kwa hiari nitawatia majongo mwili mzima wakose wa kuwashika.
Hebu kapike mie.
Ah, wacha mwenyewe natunga sheria hii.
Haya.
Modi, sinakwambia leo nimeona watoto wazuri kabisa. Sijaona watoto warembo kama waliona leo yani. Wamekuja dukani nakwambia mpaka nikashangaa watoto wametoka wapi watoto wazuri kama hawa?
Wacha.
Si mchezo. Alafu nakwambia sivyo unavyomuga kimombo mtoto wazuri wazuri nakwambia. Alafu cha kushangaza watoto wenyewe nasikia ati ni wajukuu wa Nyanya Rukia.
Rema. Rema.
Nyanya.
Mbona mwanisengenya tena?
Tukusengei nyanya. Rema ntoka lakini.
Rema.
Rema yuko nyanya.
Ankwenda wapi Rema?
Rema ameniacha mimi hapa, ameenda nyumbani, hata ameniachia mzigo wako hapa, ameniambia ukija nikuachie huu mzigo.
Kwa hivyo kwa Rema.
Sina, ameniachia kidogo, amekimbia nyumbani nyanya.
Kweli? Maharagwe ni ya wageni wangu hawa. Wankuja kutoka Nairobi.
Wale wageni ngoja kwako nyanya.
Wangu wanatoka Nairobi wale.
Basi sio kuja hapo dukani kwangu basi nyanya. Watoto nakwambia watoto wazuri.
Na wajukuu wa maana, na wajukuu wa kueleweka mimi. Mwangalie Mariamu, angalie na wale. Wajukuu wa maana bwana.
Mimi nakwambia moja nimemaliza nyanya, nampenda kwa roho yangu nyanya. Yote kwa roho nyanya. Hata duka nitamwachia duka.
Ushindwa na duka kitambi utaweza wale. Nairobi bwana. Wa Nairobi.
Yule mmoja mmoja na nywele mpaka huku hiha.
Kalasinga huyo. Kalasinga.
Niozeshe bana nyanya, mimi nataka mmoja nyanya.
Huwezi.
Kwa nini nyanya?
Huwezani nao.
Alafu nyanya mimi nataka yule mwenye anajua kuongea Kiswahili tu peke yake yani.
Ulimuona?
Nasifiwa na kitambi hapa.
Umemuona nakuuliza?
Bado sijamuona.
Unasema nataka yupi?
Yule mwenye anaongea Kiswahili.
Pumbavu. Yaani wasikia kitambi antania, wewe naye pia ingilia kati.
Nyanya samehe, nyanya.
Wamtaka nani pale?
Nyanya samehe.
Wamtaka nani nakuuliza?
Nyanya samehe.
Wamtaka nani wewe pale? Wamtaka nani? Pumbavu. Tena ukome kabisa. Jinga. Wasikia kitambi asema na pia asema. Nitakuvaa sasa hivi.
Msamehe, msamehe nyanya.
Kunguni mpya. Jinga.
Jitetee na wewe nani.
Wewe mwenyewe nyumba unashindwa kulipa pale. Sasa wewe bibi nitaka yule mwingine ndo ati uwe mkwe wangu. Ukose kulipa rent. No. Jinga. Kwanza acha nichukue hii kwanza.
Chukua nyanya. Uko huru nyanya.
Na maragwe Rehema akija mwambie nyanya nichukua, huyu bwege atalipa.
Sasa hata vitu vangu dukani za kuchukua nyanya njoo chukua bure.
Sitaki vitu vya mkopo bwana. Hati wataka mtaka mjukuu wangu ndio usilipe rent, utalipa. Pumbavu.
Namna gani bwana?
Nyanya nakwambia hamna nyanya watoto kama wale mtaani nyanya.
Sione watu kama wale mkawatakia hapo masharufu.
Sikiza kitambi bana.
Tena kwa taarifa yako nakwambia, sio wote wataka watu. Yaani wajukuu wangu basi wapende mtu kama huyu. Sura ni hizi. Tati ya kisunzi wanangu. Jinga. Pumbavu.
Oh my gosh, look at this guy. He keeps texting me.
Why though?
I don't know, he's so ugly. Look at him.
Gosh, he looks so bad.
I keep telling him I don't want anything to do with him, but he keeps texting. Jeez, look, another text.
Just block him. Just block him.
You're right.
Just block the guy. Simple as that.
Oh, look at this dress.
So cute. Oh my God.
Yeah, I totally look nice in that one.
I know.
Let's take a selfie. Hi, Shosh.
Unaona sasa? Pumbavu.
Shosh, kwani tumekufanyia nini?
Let's take a selfie. You look so hot.
Mapiga picha tu hapo. Mapiga picha.
Shosh, you come, come, let's take a selfie.
Come, let's take a selfie.
Come on, it will be fun.
Nani amkamue?
What?
It's just a selfie picha, Shosh.
Picha.
Unataka kupiga picha?
Tupige picha. Yeah.
Yeah, kuja,
Mapiga picha.
Yeah.
kuja.
Hiyo ndio kazi imeleta kutoka Nairobi mpaka hapa.
Sinye picha tu, Shosh.
Shosh, stand still.
Na kuuliza swali wewe, kutoka Nairobi mpaka hapa, wajukuu wangu ndio kazi imeleta.
Relax. Relax, Shosh. Tupige picha.
Matakaje? Haya, tupige picha.
Kuja tupige picha.
Haya.
Si hivyo, Shosh, utaanguka.
Shosh, I can't even see your face.
We can't even see your face.
There.
Nani?
Ndio hiyo hapo kamera.
Mwantukana.
Smile.
Zungumzeni Kiswahili bwana, msiniudhi hapa, nitapata pika mtu hapa. Pumbavu.
Shosh, what's wrong? Why are you overreacting?
Nani? Sasa yeye anapata kazi, bwana hakupata.
Kazi gani? Si ni selfie tu, kuja tupige.
Pumbavu. Haya, piga picha. Piga picha.
Hey, Shosh, relax.
Shosh, you're so weird.
Unaniangukia.
Haya, tuache hayo sasa, tuache hayo.
That's not
We mama, Sali.
Yes.
Hii ndio kazi nikuleta hapa, kutoka Nairobi mpaka hapa.
What?
Hii ndio kazi nikuleta kuja kusalimia nyanya yenu kufanya kazi hiyo. Mbona vyombo vichafu?
Oh, vyombo. Yeah, I was going to wash them, but I was just resting a little bit.
Vyombo. Asemaje?
I was going to wash the vyombo, but I was resting.
Oh, resting.
Yeah, I just got here, you know.
Rest in peace. Osha vyombo kwa amani bwana. Pumbavu. Vyombo viko hapo, mainzi tele hayo. Osha vyombo namna gani bwana? Ndio kazi kuleta hapa.
I just need to...
Nakwambiaje mama, utaosha vyombo hapa, lete kwanza, lete, lete. Pumbavu. Oh, safi safi, nitapiga safi safi, napiga safi safi kazi gani hapa?
Hey, Shosh, nini mbaya? Why is she like this?
Napiga safi safi hapa.
I don't know. He's just stopping me.
Anita, Anita.
Yeah.
Urembo wote uko nao huo.
I know.
Untoka Nairobi mpaka hapa. Umkuja na gari, kuja na ndege.
I came with flight.
Ha?
Flight.
Kuja na bajia?
No, ndege.
Ndege.
Yes.
Mbona unalegea?
Si kwa sababu niko hivyo.
Uko hivyo?
Yes.
Follow me. Pumbavu.
Tunaenda wapi?
Shosh, can I have my phone back?
Wauliza, untoka Nairobi unkuja hapa, hujui kazi yake nini?
Si tumekuja kukusaidia.
Shikeni pumbavu wenu, njoo nifuate. Osha vyombo hapa. Osha vyombo mama hapa.
Okay, okay.
Ukaleta pumbavu hapa nalega kichwani hili.
Jeez.
Nifuate.
Tunaenda wapi?
Nifuate. Jinga. Simama.
Okay.
Pita mbele. Mwili kwenda kuja kama kitunguu saumu. Pumbavu. Huku, pita huku. Pita hapa. Pole pole mpaka huku. Kupiga picha tu hapa. Nairobi imewalegeza. Selfie, selfie, selfie. Kitunguu saumu, twende. Twende huku.
Hashtag vyombo maneno. Costo doing vyombo.
Unaona huku?
Hivi vyombo nazo.
Nyumba itiemo.
Takata havitakati.
Nyumba itiemo mayowe. Wagomba ye. Habari ya hapa?
Ah, karibu mzee Majidi. Habari za utokako?
Maye, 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 maye. Wa! Mavindi yaniuma eh? Salama.
Salama.
Hai, je. Nani aliyechimba pale?
Ah, mimi hata sijui, mimi naona watu tu lakini sijui kina nani.
Sasa ukiona watu wanachimba si kuniambia. We watu wachimba unawaangalia.
Sasa mimi mzee Majidi naacha shughuli zangu hapa, niende nikashughulika na shughuli zangu pesa sijui. Ah.
Hata kama hujui, lakini ukiona mahali kunafanyika kitu sio sawa, nihabarishe.
Mimi hayo hayanihusu. Mimi nitahusika na hapa kwangu ama kwa watu. Hayanihusu hayo.
Na hiyo tabia hiyo ndio uliotoka nayo kule.
Ah, wewe utajua. Sema aliyokuleta hapa. Usije na
Hoteli hii hapa mnayo. Jiko hakuna. Kwani mtu tu. Usiishi kama kwamba mwiko.
mzee Majidi.
Ah, hapana.
Mzee Majidi, nakuheshimu, nakupa heshima yako. Kama umeletwa na mengine hapa yaje hayo hayo.
Na uendelee na heshima hiyo hiyo.
Eh?
Wasikia? Nyinyi mnakimbiwa na mabwana, manake sisi zamani, sisi kama sasa. Nyinyi Mume unampeleka wewe vile unavyotaka. Sisi tulikuwa ngangari ngungumari. Tunasonga na mtu anafanya kile kinatakiwa.
Mzee Majidi, ishia hapo hapo. Hapo.
Taibiwa kila siku.
Nakwambia komea hapo hapo. Yalokuleta ni yapi hapa? Yalokuleta hapa kwangu yapi?
Ndio hayo mengine nazungumza.
Ndio yaseme yalokuleta hapo. Usije na wala wala lilosikia.
Waume nawaambia nyinyi mtakimbiwa kila siku nyinyi. Hamtabaki na waume nyinyi. Mume ni ghali.
Mzee Majidi, natangulia tena, mimi na yeye tunaheshimiana, tusikoseane heshima. Sema yalokuleta hapa kwangu Mzee Majidi, tusikosane.
Lete chakula. Una pilau hapa?
Hakuna pilau. Wewe si ungoja nipata naosha vyombo?
Mchai?
Hakuna chochote, vyakula vinkwisha. Sasa ni muda wa kuosha vyombo.
Huna hata maamri.
Sina chochote.
Unaona?
Una lengine?
Na mengine nakosa vipi mimi? Huo ndio upuzi ulionao wewe Rehema, bure sana wewe. Hata kule ulikotoka pia tabia ilikuwa hiyo.
Tena usinitukane Mzee Majidi.
Nakwambia mimi.
Mzee Majidi usinitukane.
Watakaje?
Mimi nakwambia usinitukane.
Watakaje?
Haya, ondoke.
Ala.
Ondoka.
Hebu tulia hapa.
Ondoka, paondoke.
Nani alionileta hapa mimi?
Sitaki kujua, ondoka.
Siniletewa simu wenu.
Ondoka, ondoka,
Na utawachwa mimi nakwambia.
Nikiachwa utakuja nioa wewe.
Pumbavu, niko wewe nikupeleke wapi?
Wewe ndo utakayenioa.
Sio koko ya embe.
Muangalie miguu ya kupinda kama wheelbarrow.
Na wewe
Utazeeka vibaya wewe mzee, jiangalizie.
Kwenda zako
Ovyo tu.
Wajua hii chakula kilikuwa cha kuku. Lakini sasa wajua mchele vile umebaki na vile nitamchinja, nataka uchague mwenyewe. Utakula pilao ama utakula kababu nikutayarishie.
I like pilau.
Ah, you like pilau. Sasa if you like pilau, ukingojea sasa ndio ili kabla nitayarishe ile mankuli. Eh? Ungependa kunywa kinywaji? Ungependa kunywa yogurt, juice, Pizza, burger?
Do you have ice cream? Do you have ice cream?
Ice cream?
Yes, I want vanilla ice cream.
Tuko na ice cream lakini hakuna vanilla. Vanilla hutazipata.
No, vanilla.
Nimekwambia hakuna vanilla. Kusema ice cream tutakupatia.
Oh, do you have Wi-Fi?
Wafahi be.
What is that capital W?
Na akuza wafahi. Huku watu wakifa lazima wazikwe Ijumaa Ijumaa. Wewe wasema watu wafu wafikiri Nairobi huko.
No, Wi-Fi.
Sijui mimi hiyo. Hiyo ni gani hiyo?
The password to the Wi-Fi. Like
Ah, ile ya internet.
Yes.
Haya. Before kingoja hiyo ndio kuchukulia nipe hichi kisu mwanzo nimchinje ile kuku alafu nikuangalia huko ndani.
What are you saying?
Na kutaka kuchinja ile kuku ndio maana nakupa hichi kisu.
No, listen to me. Give me this. You know, Grandma said that when you come, I tell you to wash the vyombo, okay?
Kwa hivyo niende ndani?
No. Come here. Vyombo, you need to wash.
Oh, sawa sawa. No.
It's dirty.
Kazi nkukaa tu na kusengenya. Kukaa na kusengenya. Mikono kwenda parara kama makoma mwiko wa wapi. Jinga. Acho hapa. Nataka nikupe kazi kubwa kubwa. Nataka ni kuanzia pale. Ulime kuanzia pale pole pole kulima uko wapi? Sasa waja piga picha.
Sina kuja.
Pumbavu. Angalia hapa. Nataka ulime kuanzia pale. Unasikia? Mpaka pale. Ulime mpaka pale hivi uchimbe na hapa huu mti ukate kidogo, haya matawi yakate, haya matawi haya yakate, maana yake yanafanya. Sasa wanisikiza piga picha.
Nakusikiza shosh.
Wanisikiza piga picha.
Nakusikiza.
Angalia kazi hii, kazi kukaa tu pana kusengenya. Jinga. Lima hapa pote hapa, shika jembe hili. Lima mpaka pale.
Mimi sijaifanya hii kazi.
Hujawahi fanya kazi ya kulima?
Si ndio, si nimetoka salon kutoa makucha, lazima niende nikatengenezwe. Siwezi fanya.
Maavocado wala?
Sikulangi hizo vitu, hata sijui ni nini.
Lakini kabeji wala?
No.
Utafanya kazi ufanye?
Sifanyi, mimi nitalipa mtu afanye.
Utalipa mtu akufanya? Nipe pesa basi, utalipa ngapi?
Mimi nitakupa thao.
Ah, leta.
Ngoja nikupatie. Na sitoi pesa ingine.
Una pesa nyingine wapi?
Itishe ingine.
Jinga. Alfu hii. Haya, sawa, nitatafuta mtu atalima hapa. Patalimu hapa, msio na wasiwasi, patalimu hapa.
Mimi siwezi fanya.
Na kwa vile huwezi kulima, nakupa kazi nyingine. Nataka ubomoe hili banda la mbuzi hapa. Mambo ya uslay queen sitaki kusikia hapa. Uslay queen Nairobi si hapa. Pumbavu. Pale. Bomoa hilo banda lote hilo. Mbuzi wa upande wa pili. Ndo mama ndo. Ndo. Nipate. Nipate. Bomoa kwa pale. Ndo mpaka hapa. Shasikia?
Wewe Mzee Majidi. Mzee Majidi.
Eh?
Unafanya kazi gani wewe? Hiyo kazi yako ni sahihi au si sahihi?
Sasa si kazi yafanyika hapa, wataka ifanywe wapi sasa?
Hebu jibu swali huku. Ukiulizwa jibu swali jibu vizuri.
Sasa si nyinyi mwajua mimi ndio mzee wa mtaa hapa. Mnaniuliza nini?
Tunakujua kama wewe ni mzee mtaa, lakini huna kazi unafanya hapa hii kijiji mzima. Hujui anayoingia, anayotoka. Hujui kabisa mpaka tuende serikali kuu tukufute kazi hiyo. Kwa hiyo uone mji wachukua nyanyarukia vile wanafanya. Eh?
Wana nini?
Wana nini? Tena mzee Majidi unasema wana nini? Eh? Wabwana zetu hawakai kwa nyumba. Eh? Wanamchochorea kile kichochoro tu.
Bwana yako bwana zenu. Wewe una mabwana wangapi?
Bwana yangu na huyu bwana ya huyu, hebu mueleze.
Sasa wewe watetea bwana yako ama watetea bwana wote wawili?
Bwana yangu mimi.
Ah, ngoja kwanza. Tafadhali. Wewe tatizo wale wa mtoto wa Nyanyarukia wana tabu gani na wewe?
Wana tabu. Mzee wangu hakai ndani ya nyumba. Mimi sina amani na yeye. Sina amani. Unaona ule mwanamke anavaa kidude hapa, anaenda kujionyesha onyesha. Ya nini?
Na wewe vaa.
Mimi nakwambia kwa nini anafanya hivyo? Hebu niambie mimi.
Wewe si mwanamke kama yeye. Washindwa kuvaa paka hapa wewe.
Hata kama nini? Oh,
Vaa ndio abakie.
Oh, sikiza Mzee Majidi.
Mume ataka mushki mushki bwana.
Mzee Majidi sikiza. Sisi tumekuja hapa kutafuta suluhisho. Hatukuja hapa kuongea na wewe, sawa? Tunachotaka sisi hapa ni suluhisho tu peke yake.
Sasa suluhu langu mtaliona sasa hivi. Kwa sababu kuna kesi nyingi ambazo mimi huwa nazungumza hapa. Na nyinyi si mara ya kwanza kuja hapa na kesi hizi. Umesikia? Si mlikuwa hapa tukazungumza kuhusu mambo ya bwana zenu nyinyi. Nyinyi mmewatia mdomoni watoto wa Nyanyarukia, mnataka wafanyeje? Watembee juu ya mbingu?
Sisi kile tunachokitaka hapa ni suluhisho peke yake. Hatukuja hapa kuongea, sawa?
Sasa suluhu langu ni hivi, wasikia? Tokeni hapa mrudi kwenu. Tengezeni nyumba zenu. Ala, kakamaa nyinyi ni wanawake.
Oh,
Nyanyarukia, nyanyarukia. Wale wanavaa vizuri, wana pesa na nyinyi tengezeni.
Ndio hivyo.
Shikeni waume hawatengeze vizuri.
Kwa hivyo sasa tujitengeneze, si ndio? Na wewe utatoa hii kikoi na hii kikofia na hii kiote yote utatoa.
Iende wapi?
Unaenda kwenu kijijini.
Hebu ondokeni takupuza hapa.
Sawa, tunaenda.
Tendeni senu.
Wewe naona kazi ikushinda Mzee Majidi. Kazi ishakushinda mzee.
Tendeni zenu.
Ishakushinda.
Changanyeni marondo.
Amani.
Kwenda zako huko.
Naye mzee. Tabaki hivyo hivyo wewe mzee wewe. Amani na hizi utaichoma.
Ah, hiyo ni mifupa ilishinda fisi. Mbwa ataiweza wapi? Ala! Wanawake wana maneno. Sura mbaya. Jitiatia tu. Kama una sura mbaya utaolewa na nani wewe? Ngo, pati mtu. Wacha wanaume wajidai bwana.
It's so funny.
Yeah, that's my second name.
And cute too.
Na mlikuja lini huku?
Tulikuja leo. Yeah.
Na mmejuaje ni hapa?
We were brought with some guy anaitwa Kisamething.
Tambi.
Tambi, is it Kitambi or something?
Kitumbo.
Kitambi.
Kitambo.
Oh, Kitambi.
Kitambi.
Yeah.
Yeah, the guy with the shop.
He directed us here. Yeah.
Mmesikiaje weather huku?
It's so hot. I mean, it's not even normal.
It's so
That's so cheap.
What do you mean? What's wrong with her?
Hata maharagwe hayajabadilika bado. Mbavu sana. Mtu una amani.
Oh my God, trouble, trouble,
Mariamu unakaa tu hapo kulala.
trouble.
Pumbavu. Mbona mnkakape mwatafutana maneno?
Ni aje shop?
Nani wewe?
Ni aje?
Aje wapi? Aliyekutuma uje hapa nani? Sali.
I am Sally Shosh.
Au za Sali?
I am Sally. She's Anita. Duh.
Afanya nini mpaka hapa?
Sure.
Wewe bwana afanyaje hapa?
Ah, marafiki zangu nyanya hawa tangu Nairobi.
Toka Nairobi.
Kuja watembelea kuwasalimia.
Kwa hivyo kwa mbwa, unsikia harufu wasichana nkuja kuja mbio, sio?
Si hivyo nyanya.
Umeitwa? Wawadai?
Hapana.
Pumbavu. Mara ngapi?
Shosh!
Nitakwambia sitakuona mtu hapa.
Shosh, don't be rude.
Jinga. Kwanza umetoka Nairobi, hii ndio kazi imeleta hapa. Niliwaambiaje nyinyi?
He's our friend.
I don't like drama.
Nakuuliza swali, mtoka Nairobi mkuja mtembelea nyanya yenu hapa. Haya ndo matembezi haya. Hamjaona King'orani karibu.
I don't know.
Baadhi ya kesho ikiwa mtoka Nairobi,
I'm so fed up. She's throwing our stuff out.
Acheza namna gani? Tena pumbavu.
Shush!
Jinga. Hamna haya.
Kutoka Nairobi kote huko mkuja hapa hata mna haya. Mshaanza kuleta wanaume hapa. Oh, utamsalimia nyanya, utamsalimia nyanya mkipata mimba hapa. Pumbavu. Penda. Tena mtakuja mchukue madude yenu haya. Tatupilia mbali. Jinga. Huo pumbavu pelekeni huko. Hapa ni kulima, kwenda mbele, kula, kumwaya. Shash, shash, mwatembea kama forklift, mwatembea hivi, mwatembea hivi. Hapa Mombasa ni teketeke bwana, jinga.